Sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Mstari wa pili. Na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Bwana asifiwe. Sasa tunajifunza siri ya wanafunzi. Tumesoma sana Yohana 8:31, 32. Yesu aliwaambia Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa hapa anazungumza kwamba ni kweli mlipokea Injili mkaamini, lakini kama amuyashiki, ili neno kuyashika halina tofauti na kukaa. Kama amuyashiki niliyowafundisha, basi kuamini kwenu ni bure. Bwana asifiwe. Kwa uzito wa wokovu umo ndani ya kutembea na neno la Mungu. Ukiwa mzembe kuyashika maneno ya Mungu, utakuwa sawasawa na maisha ya mtu ambaye hajaamini. Kwa hiyo maadamu umepata neema ya kuamini, ng'ang'ania kukaa kwenye neema ya kuyashika maneno yake. Akisema kuyashika maneno yake, anamaanisha kuyaishi. Kuyaishi anamaanisha kuyatii, anamaanisha kuyafanya, kuenenda kwayo, kufanana na lile neno, kuwa kama neno linavyosema, ndivyo wokovu wetu unakuwa umekamilika. Kwa maana ya kuokoka ni kulishika neno. Kama hatujalishika neno, oh God, hata kuamini kwetu, Bible inasema kunakuwa ni bure, kwa sababu kama hatulishiki neno hamna uhuru. Na siri ya wokovu ni kupata uhuru. Naongea na watu wa Mungu. Sasa leo sitaki kukaa kwenye definition. Nataka tuongelee faida. Faida za kuwa mwanafunzi. Faida za kuwa mwanafunzi. Mwambie jirani yako, mimi nimekaa na wewe mwanafunzi wa Yesu. Jumapili nilijaribu, nataka nitoke kwenye kibali, nikashindwa.
Nikaamua tu niongelee tu kibali tu. Lakini faida za wanafunzi ni nyingi. Hata tukiongea mwaka mzima hatuwezi kumaliza. Kwa sababu haya maneno yaliandikwa kwa ajili ya wanafunzi. So faida ya pili ya wanafunzi ni kutembea na mamlaka. Ni kutembea na mamlaka. Ukisema mamlaka unazungumzia nguvu au uweza au nafasi au kutawala. Sasa wanafunzi, ukishakuwa mwanafunzi tayari umeingia kwenye upeo wa kubeba mamlaka ya kiungu. Tutasoma kidogo tuweze kuona. Fungua pamoja na mimi Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Naomba tuwe hapo wote tuweze kusoma. Holy Spirit. Luka sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 19. Naomba tusome hapo. Tumefika. Moja, tusome.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaliona hili andiko mara nyingi huwa tunalichukua peke yake. Lakini ukitoka kwenye mstari wa 17, ili andiko ni la wanafunzi. Kwa sababu aliwaambia wale 70 ambao ni wanafunzi wake. Hao 70 akawaambia, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kwa namna yake kinachoweza kuwadhuru. Hiyo ni portion ya mwanafunzi. Unapokuwa mwanafunzi tayari wewe umepewa kutembea katika hii mamlaka. Kwa hii mamlaka inakuweka juu ya kila shetani kwa jina lake. Oh God. Inakuweka juu ya kila maneno ya uharibifu. Inakuweka juu ya kila tego, ya kila unajisi, ya kila mauti, ya kila giza. Anasema nimewapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi, nimewapa. Sasa ni ya kwenu mamlaka. Sasa hii mamlaka umepewa, lazima ujue umepewa kitu cha kukitumia, kwa sababu hamna haja kuwa na mamlaka alafu haujui kuitumia. Unapopewa mamlaka, hii Umepewa kuitumia kwenye mazingira yote ili uhuru wako ujulikane na viumbe vyote, ili kuweza kwako kujulikane na viumbe vyote, ili kutawala kwako kuwe yakini kila mahali. Kwa tayari unayo mamlaka kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Haleluya. So popote ulipo, ile mamlaka inafanya kazi. Ukumbuke hiyo mamlaka uliopewa ina maajabu ya kutisha, kwa sababu hakuna shetani hata mmoja anaweza kuiepa, anaweza kuiepuka hiyo mamlaka yako. Hata kama huyo shetani wote wanaokuzunguka wanamuogopa, wewe pekee umepewa hiyo mamlaka ili huyo shetani awe chini ya nyayo zako. Asiwe kiunoni, asiwe pembeni yako, asiwe begani, awe chini. Kila kazi ya mashetani imewekwa chini. Kwa wanafunzi oh God, kazi za uharibifu hazina nguvu mbele yao, kwa sababu tayari wanatumika kwenye huo uweza. Tayari wanao, sio watakuwa nao. Tayari wewe ni mwanafunzi, tayari umepewa, unayo. Mwambie jirani yako, ninayo mamlaka. Kwa sababu ya mamlaka huwezi kulogeka, huwezi kulogeka. Kwa sababu ya hii mamlaka hakuna chuma ulete ana nafasi kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa sababu ya hii mamlaka hakuna yeyote anayeweza kuiba chochote kwenye maisha yako, kwa kuwa unayo mamlaka, adui hakuwezi. Sikiliza, kuna mashetani mengine yakikuona unatokea hivi yanaanza kuhaha, tuna nini na wewe? Kwa sababu unapokuwa na mamlaka, wewe ni mtesaji wa mamlaka zote za giza. Oh God Jehovah, hebu mshangilie Roho Mtakatifu aliyekupa mamlaka. Je, unajua kuitumia mamlaka? Kwa sababu mwenye mamlaka anajua vita yake, anajua vita yake, anajua adui yake alipo, anajua adui yake anavyofanya kazi. Bible inasema wala hatukosi kuzijua hila zake, mbinu zake. Hatukosi kujua, kwa tunajua kila anavyokuja, vyovyote anavyotumia, hata akitumia ujanja, tunajua hizi ni kazi zake. Oh God. Kwa mimi mwenye mamlaka ninajua mamlaka yangu inavyofanya kazi. Very important. Hebu tuangalie, fungua moja na mimi Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 10. Tasoma hapo mstari wa 3 mpaka wa 5. Naomba uwe hapo sasa hivi tusome wote. Tumefika? Tumefika wateule kule nyuma. Wakorintho wa pili sura ya 10. Tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Moja, tusome.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen.
Anasema maana ingawa tunaenenda, tuko katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe. Maana silaha zangu, silaha za vita yangu sio za mwili. Silaha za vita vyangu zina uwezo katika Mungu. Bwana asifiwe. Kwa wewe silaha zako sio panga. Silaha yako sio bunduki. Hapana. Silaha yako wewe sio shoka. Hapana. Silaha zako zina uwezo katika Bwana, silaha zisizoonekana kwa macho ya nyama, lakini zina nguvu kuangusha ngome na kuangusha kila elimu ijiinuayo juu ya elimu ya Mungu. Hizo silaha zako zina uwezo wa kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mwanafunzi kwenye mamlaka huwezi ukamkuta anapigana kwa damu na nyama. Hapana. Unapoona umejiliwa katika mwili, hiyo ni vita, ni vita ya watu ambao ni wa mwilini. Mtu wa mwilini anapigana na mtu wa mwilini, lakini wewe mtu wa rohoni ulishavuka vita ya mwilini. Wewe vita yako ni ya rohoni tu. Ndio maana silaha zako hazina mwili, silaha zako ni za kiroho. Mwenye mamlaka wewe, silaha zako ni za kiroho, na kila uadui unaokujia unaanzia rohoni. Unaweza ukajivika mwili, lakini ni kupoteza lengo. Ili uangalie kwenye mwili, kumbe vita iko rohoni, alafu upigwe, kwa sababu maadui wa kweli wako rohoni siku ya uovu. Na mkisha shinda, mmesimama, mmesimama, mmevua, mmesimama, bado mmeendelea, mmevaa. Bwana asifiwe. Kwa wewe ukiwa na silaha, wewe ni mshindi kila saa. Mshindi haijalishi amekujaje. Haleluya. Unajua adui anaweza akamtumia hata mtu wako wa ndani kabisa, na usipojua unampoteza. Oh God. Lakini ukijua vita yangu si juu ya damu na nyama, wewe unashambulia ulimwengu wa uharibifu, na yule mtu wako anabakia kuwa mtu wako. Lakini sio unampinga shetani, unampinga na mtu. Bible inasema jifunze kuengua mtu na kitu alichokifanya. Shindana na ule uharibifu, lakini mtu abakie kuwa salama kwenye maisha yako. Very important. Bwana asifiwe. Kwa hii mamlaka ni ya wanafunzi, na lazima uzione hizo silaha. Tukipata muda tutakuja kuziangalia hizo silaha zinazofanya kazi, kwa sababu kuna silaha za kiulinzi na silaha za kushambulia. Ziko za aina mbili. Kwa wakati wowote unatakiwa uonekane. Oh God. Unajua wale askari kule nje, kuna wakati wanavaa magwanda, kuna wakati hawavai magwanda. Lakini nataka nikwambie ule uwezo uko ndani yao. Hata kama hajavaa gwanda, bado likitokea tukio unamuona mahali pake, kwa sababu yeye ni askari.
Sasa wewe umepewa kuvaa silaha zote zote. Apostoliki anasema Mungu hana silaha zote, umezivaa wewe. Kwa huwezi kwenda kumwambia Mungu, Mungu ona, ona huyu hapa, mpige wewe, mpinge wewe. Mungu anasema nimekupa wewe mamlaka yote, silaha zote umezivaa wewe, shambulia. Haleluya. Mpigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Na waona wanafunzi wenye mamlaka mahali hapa. Nasema na waona wanafunzi wenye mamlaka mahali hapa. Afya yako haitaibiwa. Nasema familia yako haitaibiwa. Nasema fedha zako hazitaibiwa. Nasema huduma yako haitaibiwa. Nasema miaka yako haitaibiwa. Hatua zako hazitaibiwa. Usichana wako hautaibiwa. Kwa sababu unazo silaha. My God. Kwa wewe unatakiwa usimame, kwa sababu adui anakuja kwa hila, anakuja kwa ujanja. Saa nyingine anatumia maelimu, anatumia maelimu. Ndio maana lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Anasema mshike sana elimu, usimuache aende zako, maana huyo ni uzima wako. Ili hila zikija, unajua hii ni hila, kwa sababu ndani yako una neno la kubabadua. Anasema wala hatukosi kuzijua hila zake, hata ajeje. Oh God, namuona mshindi asubuhi, mchana, usiku wa leo. Nasema namuona mshindi usiku wa leo. Pigie Roho wa Mungu makofi na sifa. Sikiliza, faida ya pili, siwezi kukaa hapo sana. Faida ya pili, ya tatu, kwa sababu Jumapili tujifunza moja. Faida ya tatu ya wanafunzi ni kuwa rafiki wa Mungu. Oh God, muda nao umeisha. Unakuwa rafiki wa Mungu. Jiambie mwenyewe, mimi ni rafiki wa Mungu. Kadri unavyokuwa kwenye wanafunzi, ndivyo urafiki wako na Mungu unavyozidi. Ni Mungu ameanzisha utaratibu wa kuwa na urafiki na wanadamu. Ni yeye ndiye anayeutaka urafiki na ni yeye ameuratibu. Wewe kuwa rafiki wa Mungu hautakuwa wa kwanza. Kuna waliotangulia walikuwa rafiki wa Mungu. Tukisema rafiki tuna maana gani? Rafiki ni yule ambaye mmeambatana, mmeambatana. Lakini rafiki ni yule ambaye kila kitu ni shirika, kila kitu ni shirika. Tatu, rafiki ni yule ambaye moyo wako uko wazi kwake na moyo wake uko wazi kwako. Rafiki. Mungu ndiye anayetaka Urafiki na wewe. Hataki tu uje kanisani, anataka uwe rafiki yake. God. Kiwango ambacho chochote kikikugusa wewe rafiki wa Mungu kinakuwa kimemgusa Mungu. Chochote kikisemwa juu yako kinakuwa kimesemwa juu yake, kwa sababu wewe na yeye ni shirika, mnaambatana. Mioyo yenu iko wazi, kila mmoja yuko uchi kwa mwenzake, lakini huyo anayetaka urafiki wa kina hicho ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Anataka urafiki na wewe uliyetoka Mwakaleli. Oh God, mpigie makofi Roho Mtakatifu. Tutasoma kidogo maandiko. Fungua moja na mimi. Yohana 15 mstari wa 15. Yohana 15 mstari wa 15. Naomba uwe hapo tuweze kusoma wote. Tumefika kule watakatifu marafiki wa Mungu, tumefika. Yaani ukiwa uko mtaani kwako unaweza ukawa unajitambulisha. Unasema mimi ni rafiki wa Mungu. Sasa ukijiambia hivyo, kuna watu wasioelewa watasema umekufuru. Lakini sio kwamba wewe ndio umetaka. Urafiki ni Mungu ndo ameupinga yeye, ameunganisha Mungu. Anasema mimi nataka kuwa rafiki na wewe. Kwa kanuni ya wanafunzi inakupelekea kuingia kwenye urafiki na Mungu. Tutasoma hapa Yohana 15:15. Moja, tusome wote.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Haleluya. So anatuambia yani mimi na wewe hatuiti tena watumwa. Ha! Kumbe tulikuwa watumwa. Imagine kutoka mtumwa muosha miguu ya vumbi la jangwa, leo nawekwa meza moja na Bwana wangu. Oh, pale alipo ndipo nilipo, anachokula na kula, anavyoathiri na athiri, anavyoogopewa na ogopwa. Kila kitu shirika. Anasema siwaiti tena watumwa. Oh God. Kumbe tulikuwa watumwa. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Dhambi ilituendesha, ikatupelekesha, ikatuumiza. Mashetani, tulikuwa watumwa wa mashetani. Yalitudominate, yakafanya yanavyotaka. Hatukulala, hatukula, tukaumwa, tukateseka. Tulikuwa watumwa. Anasema sasa, kwa sababu ninyi ni wanafunzi, siwaiti tena watumwa, ninyi ni rafiki. Haleluya. Mtumwa hana haki, hana sehemu, hana mahali, lakini ninyi sio watumwa tena. Identity ya utumwa imefutwa. Haleluya. Pale alipo ndipo umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme na mamlaka na kila jina litajwalo juu ya nchi. Anakushirikisha, anakuambia mambo yake, anasema mtumwa hajui lolote, lakini wewe ni rafiki. Nakuambia utajiri wangu wote, na kila ninachokuambia hicho unakiishi, hicho unacho.
Hicho unatembea nacho, unaonekana nacho. Adui anatambua kwamba hivyo unavyovijua ndivyo ulivyo. God. Kwa umetolewa kwenye utumwa, umewekwa kwenye klasi ya uungu. Oh God. Unajua rafiki hautaelewa amefanyaje, lakini kazi ya rafiki ni kufanya wewe uwe alipo na uwe alivyo. Atatafuta kuku upgrade mpaka ufikie kwenye kile kimo, na ndivyo alivyofanya. Oh God. Sasa majina yote ya Mungu ni ya kwako. Haleluya, haleluya. Alivyo navyo ni vya kwako. Heshima alionayo ni ya kwako. Utambulisho alionao ni wa kwako. Ndio maana anasema nimewapa funguo. Nimewapa funguo. Lolote mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Na lolote haleluya. Naomba unielewe vizuri, wewe sio mtu wa kawaida na wewe sio mtumwa. Leo na utambulisho wako, wewe ni rafiki wa Mungu. Pigia Roho wa Mungu makofi na sifa. Hii inahitaji wanafunzi. Unapokuwa mwanafunzi, hakuna cha kukuzuia kuingia kwenye nafasi ya kuwa rafiki wa Mungu. Hauhitaji kuwa na hela. No. Huhitaji kwenda Ulaya. No. Unahitaji kuwa mwanafunzi. Kadri unavyoendelea na kudumu katika kuliishi neno, ndivyo unavyojengwa na kuumbwa na kufanana. Unapata sifa. Unajua kuwa rafiki. Imagine wewe ni rafiki wa Samia. Hapo ulipo ni rafiki wa Samia. Hivi hata sisi ukiingia hapo tunakuonaje? Bwana asifiwe. Kwa sababu tukikuona hivi tunamuona Samia. Tukiongea na wewe kama tunaongea na Samia. Tukiwa na mambo yetu tunaamini tukikwambia wewe yanafanyika kama tukimwambia Samia. Oh my God. Mimi niliwahi kuwa na mtu mmoja wa karibu ambaye alikuwa na cheo. Oh God. Nakwambia ukimwambia huyo ni kama umemwambia huyo mkuu. Yaani tayari umeingia kwenye malango ya mkuu kwa sababu tu una huyu. Oh. Lakini wewe ni rafiki sio wa president. Wewe ni rafiki wa Mungu. Hamjanielewa bado. Wewe ni rafiki wa Mungu. Na inaeleweka hivyo. Acha dunia isikie na misingi ijue, historia ielewe, miungu ielewe, madhabahu zielewe. Wewe sio mtumwa tena, wewe ni rafiki wa Mungu. Sasa rafiki wa Mungu anasema mtu akimlaani rafiki wa Mungu, unamlaani rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu halaaniki. Hey, haleluya. Rafiki wa Mungu halaaniki. Ukimlaani rafiki wa Mungu, laana inarudi kwa yule aliyeitamka, kwa sababu kule haishiki. Kule haishiki, na kwa sababu imeshatolewa inarudi kwenye udhaifu wake. Aliyeitamka ndiye inayemrudia. Bwana asifiwe. Sasa inaenda inakuwa vizuri zaidi. Anasema ukimbariki rafiki wa Mungu, ukimbariki rafiki wa Mungu, sio kwamba umemfaidisha. No, kwa sababu rafiki wa Mungu amebarikiwa.
Nakwambia rafiki wa Mungu, hata usipombariki amebarikiwa. Ila ukimbariki rafiki wa Mungu, ile baraka uliyombariki inarudi kukubariki wewe. Oh, mpigie Bwana makofi na sifa. Acha iandikwe kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Au utakuwa wa kwanza. Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Alikuwa rafiki wa Mungu. Ila Miriam na Haruni hawakujua. Wakajua labda na yeye ni mwenzao. Oh God, mwambie wewe ni rafiki wa Mungu. Acha nikuchukulie tu hivyo ili niwe salama. Anaweza kama mtego huyo. Kumbe hutaki kuongea chochote. Oh. Usikae mahali ukamsonkola ukamsonkola, hautakuwa salama. Hivi sijui kama unanielewa. Haijalishi unamsonkolea chumbani, hautakuwa salama. Kwa sababu mbingu zinatafsiri kila kinachosemwa juu ya huyo mtu. Sasa ili uwe salama, hata ukiwa chumbani, sema mema juu ya huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ni rafiki wa Mungu. Hey, my God. Waza mema, waza mema, kwa sababu huyo mtu unapowaza mawazo yako juu ya huyo mtu, Mungu anayasikia kama kwenye spika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayasikia kama kwenye spika hivi naongea. Kwa huyo mtu hata ukianza kuwaza, unatakiwa uwaze jema kwa ajili yake. Ukiwaza mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani kwako. Kwa sababu yeye hayamgusi. Kuna mahali yupo na kuna jinsi alivyo. Kuna mahali amewekwa, kuna namna amejengwa. My dear, ukisema mabaya hayawezi kumgusa. Isipokuwa yanamrudia aliyasema. Kwa lazima, pigia Roho Mtakatifu makofi. Lazima uwe salama. Jua kudili na ndugu. Ndio maana level hii ya wanafunzi ina vita. Ina vita kwa sababu adui anajua hawa watu wakiwa wanafunzi, kazi zangu hazina nafasi kwao, zinashindwa tu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze, mwambie jirani yako, usicheze na mimi kwa sababu nakupenda. Kaa na mimi salama. Jua unachoongea, tena jua unachowaza. Na mimi nataka uende kwa taarifa yako, mimi ni rafiki wa Mungu. Pigia Roho wa Mungu makofi. Tutasoma ya maandiko tuweze kufunga. Mithali 7:4. Mithali 7:4. Naomba usome Pastor Mage mara moja.
Mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu. Mwite ufahamu, jamaa yako mwanamke.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemwelewa hapo? Hebu soma tena.
Mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu. Mwite ufahamu, jamaa yako mwanamke.
Ndio hapa kwa Kiingereza anasema, say to skillful and godly wisdom, You are my sister. And regard understanding or insight as your intimate friend. Hallelujah. Yaani uambie ufahamu, wewe ni rafiki yangu mwandani. Mwambie neno, wewe ni rafiki yangu mwandani. Haleluya. So tunaposema kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa rafiki wa neno. Kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa rafiki wa neno. Kuna watu wanahangaika hapa kutafuta rafiki. Kuna rafiki ambaye tayari yupo, anahitaji tu wewe uingie, anaitwa neno. Huyu rafiki ni rafiki wa ajabu kweli, ana kila kitu, ana kila chema. Mimi najua ujumbe ulionileta kwa Yesu. Alikuwa anafundisha mwaka 87. Alikuwa anafundisha ujumbe unaitwa Who is the right partner? Alimuelezea partner, akamuelezea aise, niliacha dini yangu kule, nikasema namtaka huyu partner, namtaka leo. Amina. Sasa huyu neno anahitaji kuwa rafiki na wewe, kwa sababu yeye ana kila jema. Hana umbea, hana masengenyo, hana hila, hachoshi, hakuvunji moyo, hakukashi tamaa, hakuharibu, hakunyimi usingizi. Kuna marafiki ukikaa naye unaumwa kichwa, ukimaliza kuongea naye unasikia kizunguzungu. Ulikuwa unaenda huku unajikuta huko Malakua kwa sababu ulikaa na rafiki. Kuna rafiki unakosa usingizi, ulali, anakupa miwazo. Kuna rafiki anakuharibu macho kabisa, unaanza kuwaona watu kwa macho ya makengeza. Ulikuwa unaangalia tu vizuri, sasa hivi tena uwaoni kwa sababu ya rafiki. Lakini upatna wako na neno, haleluya, macho yako yanang'aa kila siku. Unalala kama mtoto. Afya yako ni njema. Haleluya. Unasikia nguvu kwenye mwili kila saa. Unasikia kama si niruke au nipae au yani umechangamka, kwa sababu yani ukiongea naye unasikia maraha, mapozi yanabadilika kila saa kwa sababu ya rafiki. Haleluya. Lazima uelewe huyo rafiki ndiye anayeleta marafiki. Kama hujawa naye huyu, marafiki ulionao ni wrong. Umewatoa wapi? Nani kawaleta? Mungu anamuuliza Balaamu, huyo uliye naye ni nani? Kwani Mungu amjui Balaki? Anamjua. Huyo ni nani? Hao watu ulionao ni akina nani? Mungu hawajui ni akina nani? Oh God. Huyu neno ndiye anawajua marafiki. Usichague marafiki kwa haya macho, utaumia. Acha neno, anayejua nia, anayejua makusudi, anayejua mwisho tangia mwanzo, akuletee watu ambao amewaskrini, anawajua na ameweka kitu ndani yao kwa ajili yako ili uende. Haleluya. Anakuletea rafiki ambaye aidha atakuongeza au atakuzidisha au atakutanua au atakupandisha au haleluya. Yaani kila kitu ni faida. Huyo ndio rafiki, lakini analetwa na neno. Bwana asifiwe. Kwa cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Lazima neno awe rafiki yako. Sasa unajua mambo ya urafiki, huwezi kusema huyu rafiki yangu Alafu mwezi mzima hujaongea naye. Hapana. Rafiki bwana anakukuna. Yaani ukiongea kama hujaongea. Hivi naongea na watu wa Mungu. Ukienda chooni una neno. Oh, watu hawakuelewi. Rafiki, nasikia kumiss. Kama uelewi kwamba chooni, eti chooni na neno. Choo kina nini kinizuie kuwa na neno huku? Natumia dakika ngapi chooni? Ndio maana choo chako lazima kiwe kisafi. Haleluya. Ili sasa rafiki umemisi huko chooni, haleluya, unampata huko huko, haleluya. Mezani unaye, kwenye daladala unaye, kazini unaye, kila mahali unaye, mpaka watu wajisikie kama wanakereka wakereke. Bado hujawakera watu. Acha watu wasumbuke. Kwa nini hupendi kuwasumbua watu? Mpaka waulize, hivi kuna nini humu? Hivi humu ndani ya neno kuna nini? Maana hii sio kawaida, haiwezekani. Mpaka chooni. Haleluya. Sema nimempata rafiki. Sema nimempata rafiki. Pigie shangwe na sifa. Haleluya.